Na ujasiri nao kama mwanamke, na kutokana na kazi yangu na ndo riziki yangu, na sina fanya yote kutokana na maisha yangu ndo yapo hapo katika uvuvi, kwa hiyo napambana navyo. Tukio kama hili nishakutana nalo, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza alikuwa ni Papa Madoto, mara ya pili ni Uni Dolphin. Kwa samaki kama hawa ni mara chache sana kuwaona. Ni mara chache kuwaona na ni mara chache sana kupwewa kama hivi. Ni kama unavyoona huyu kajeruhiwa, na kama kujeruhiwa na samaki wenzie mkubwa, na kama kajeruhiwa, kwa hiyo watu tulimkuta pembeni za fungu kule kapwewa, lakini alikuwa bado yuko mzima. Na baada ya mzima watu wakuja kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria, kwa hiyo na sisi tukaanza kumtoa kule kwenye maji ili kumleta huku ili waje kufanya tafiti zao, kilichomfanya afe au kilichomzuru ni kitu gani.
Mimi huyu nishamuona sana, lakini nimemuona mimi huyu ndio kanishangaza leo, mkubwa. Lakini mimi nilikuwa namuona mdogo dogo, lakini huyu sasa kapea. Sie bwana, tulikuwa tunapita pita tu majini majini, unajua tunakota kota nyama. Unaona? Tumefika pale tunamuona kitu kinapapatika. Pa, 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 pa. Ibidi tuone ni kitu gani hichi? Kumbe bwana tumeona sisi wenyewe tumestuka. Tulijua labda papa. Umeona bwana? Lakini sasa kumbe sio papa. Kwa mimi mtu wa baharini namjua. Nikasema huyu chongo nani dolphin. Unaona? Eh. Basi ibidi mimi nimpigie mheshimiwa. Mheshimiwa ndo kampigia nani mheshimiwa mwenzake.
Huyu samaki alikuwa akajeruhiwa na samaki wenzake kutoka baharini. Kwa akaja mbio, akaja kupwewa ufukweni, watu wakawa wamebahatika kumuona na piga piga bado mzima. Ndio watu wakaenda kumwangalia mpaka maji yalipojaa, wakawa wamemfunga kumleta ufukwe hapa. Pana akajeruhiwa na samaki wenzake. Sana ni papa anayewasumbua baharini hawa samaki kama hawa. Papa wakubwa ndio maana mkuta ana majeraha na vidonda. Kwa kando hii ya ufukwe bahari ya Mbweni ni aghalabu sana kuanzia Kunduchi kuelekea huko kwa sababu bahari kubwa. Hii imekuwa ni kama ni mali asili. Kwa watu wa fisheries ndio wanaohusika kujua jukumu gani la kufanya na kumtolea maelezo na maandishi.